Ubarikiwe milele Mfalme. I like that. I like that. Aha. Aha. Tukuza. Barikiwa milele Mfalme.
Nyuma yangu ni maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, pia ni hitimisho la miaka 10 ya mavuno katika kanisa letu la Msewe Christian Revival Center chini ya mchungaji Godwin Mjaki na Skola Mujaki. Tunayo furaha sana katika maadhimisho haya kuzindua jengo la ofisi ya kanisa, pia kuzindua lori na kuzindua jukwaa ambalo kupitia jukwaa hili tutakuwa tunazunguka katika mikoa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kwa ajili ya kufikisha neno la Mungu. Nipende sana kukaribisha katika kanisa letu la Msewe Christian Revival Center. Karibu sana.
Haleluya! Sijasikia sauti za vijana na washirika wa Msewe kama ninavyowafahamu. Haleluya! Shangilie Mungu kama unafahamu matendo makubwa ambayo amefanya. Kwa roho ya unyenyekevu namshukuru sana Pastor Mjaki na kamati yake nzima. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa nafasi. Na tuko hapa kumtukuza Mungu aliye hai, na tuwe huru kufanya chochote ambacho Mungu anataka tukifanye uweponi mwake. Uzuri wake Mungu wetu waga anapokea sifa kama advance. Kwa hiyo hata kama huoni jambo ambalo umelitenda maishani mwako, mshukuru tu kwamba ninakupa advance, najua hata ule mtihani utanisaidia, ninajua hata yule mtoto atapona, ninajua kwamba hata ile biashara itaenda vizuri, na tunajua kwamba umetuletea container lori, tunajua kwamba umetupa jengo, tunajua kwamba umetupa jukwaa, yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yeah. Sisikii kelele na makofi vizuri. Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Barikiwe milele, fadhili zako
Juu kama ishara ya kusarenda kwa Bwana Yesu katika wakati huu, angalau tuweze kumpigia Bwana Yesu makofi ya ushindi aliyotenda kwa ajili ya kazi kubwa anayoitenda kwenye maisha yetu. Paza sauti yako, mwambie Bwana Yesu asante. Piga kelele kwa Yeah. Tukiwa katika utulivu huu, kwa heshima na taadhima kabisa, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Godwin Mujaki.
Naomba tukae mkiwa mmekaa. Miaka 10 ya mavuno, miaka 10 ya mavuno. Ningeomba moja kwa moja nichukue nafasi hii kumtambulisha na kumuita mke wangu hapa. Jamani, mimi nimeoa. Wala mimi sio mvulana bwana. Tafadhali mke wangu naomba uje hapa mbele. Asante sana, asante sana. Asante sana. Jamani, hata kama hamumshangilii lakini anapendeza. Asante sana.
Amependeza eh.
Asante sana. Jamani, huyu niliyesimama naye hapa ndio mke wangu, anaitwa Skola. Na nashukuru sana kwamba umemfahamu. Kwa sababu ya hali ya hewa ambayo inatishia, na najua wako akina Elia hapa wanaoweza kuzuia mvua, lakini naomba niunganishe kitu hiki moja kwa moja, alafu mambo mengine tutaendelea nayo baadaye. Risala ya maadhimisho ya miaka 80 ya Tanzania Assemblies of God, kanisa la Msewe Christian Revival Center, inayosomwa na mchungaji Godwin Mjaki kwa mgeni rasmi Askofu Geoffrey Masawe wa Jimbo la Mashariki tarehe 28 April 2019. Mgeni rasmi Askofu Geoffrey Masawe, askofu wa Jimbo la Mashariki, Enos Panja, mhasibu makao makuu TAG, mkurugenzi makamu mkurugenzi wa idara ya uinjilisti Crispin Madembwe, viongozi wa serikali mliopo hapa, wageni wote waalikwa, wanahabari wote mliopo, washirika wa MCRC, mabibi na mabwana, jina la Bwana libarikiwe. Miaka 10 ya mavuno. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha watu wote katika maadhimisho ya miaka 80 ya Tanzania Assemblies of God, kanisa la Msewe Christian Revival Center MCRC. Kwa niaba ya washirika wote wa MCRC, ninapenda kuwashukuru kwa kufika kwenu, na watu wote mseme amen. Ndugu mgeni rasmi, kipekee sana napenda kushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu na la kihistoria. Tunatambua ratiba yako ilivyo ngumu, lakini ukaona ni vema ukafika wewe mwenyewe kwetu sisi. Tunajisikia kuheshimiwa sana na Mungu pamoja na wewe pia mtumishi wake. Pia napenda kipekee kumshukuru sana mke wangu mpenzi Skola kwa kuwa msaada wangu wa karibu, mshauri wangu wa karibu, na umekuwa mwanamke shujaa mjini na vijijini, mwenye imani thabiti. Wewe Skola, wewe bila kutetereka katika huduma, naomba upokee shukrani zangu za dhati mbele ya kusanyiko hili. Napenda kuwashukuru wazee wa kanisa, wachungaji, viongozi wote wa idara, mashemasi, wafanyakazi wa kanisa pamoja na washirika wote wa hapa TAG Msewe kwa umoja na ushirikiano wenu mkubwa katika huduma. Naomba mpokee shukrani zangu. Ndugu mgeni rasmi, mimi binafsi ninayo furaha kubwa sana siku ya leo. Ninamuona Mungu katika huduma ambapo leo tunafanya maadhimisho ya miaka 80 ya Tanzania Assemblies of God na hitimisho la miaka 10 ya mavuno kwenye kanisa la mahali pamoja la Msewe Christian Revival Center MCRC. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa ambavyo ametusaidia na kutuwezesha katika huduma.
Tunapofikia hitimisho la miaka 10 ya mavuno, idadi ya washirika wa hapa kanisa la TAG Msewe limeongezeka kwenye kipindi hiki toka washirika 200 hadi washirika 600. Ndugu mgeni rasmi, kadhalika tunamshukuru Mungu kwa ajili ya makanisa yaliyofunguliwa na kutegemezwa wakati wa kipindi cha miaka 10 ya mavuno, ambayo ni kanisa la Usoke Tabora, kanisa la Bagamoyo, kanisa la Kibara Bunda, kanisa la Rutamba Lindi ambalo tumeliadopti na linaendelea kutegemezwa. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 10 ya mavuno tumehubiri mikutano ya injili ndani na nje ya Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya kutimiza mpango mkakati wa mavuno. Kadhalika, kwenye kipindi cha miaka 10 ya mavuno tumefanya mikutano ya injili hapa kanisani kwetu Msewe Christian Revival Center na kwenye maeneo ya jirani kulizunguka kanisa. Ndugu mgeni rasmi, tumefanya ushuhudiaji na watu wameokoka. Ushuhudiaji umefanyika kwa kupitia njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na ushuhudiaji wa kupitia idara kama CAs, zoni na ule wa mshirika mmoja mmoja. Ndugu mgeni rasmi, kwenye kanisa letu la mahali pamoja la Msewe Christian Revival Center, matukio haya yote mawili muhimu katika kanisa la TAG yanaambatana na uzinduzi wa jengo la kanisa, ofisi, lori na jukwaa la kisasa kwa ajili ya mikutano ya Injili. Ununuzi wa lori na jukwaa la kisasa umefanyika sambamba na mkakati wa kununua vyombo vya Injili toka kampuni ya FBT iliyoko nchini Italia vyenye thamani ya milioni 150. Ndugu mgeni rasmi, kanisa letu limekuwa likijishughulisha na huduma za vijana na makundi mbalimbali kama vile waliopo shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu ili kutengeneza kizazi chenye hofu ya Mungu katika taifa letu ambalo ni hitaji kubwa la kitaifa. Kwa kuwa ikiwa kizazi cha waadilifu, hatutakuwa na rushwa na maovu mengine, na uchumi wa nchi utaimarika na Mungu atalibariki taifa letu kama Nyakati wa Pili 7:14 isemavyo. Kwa sababu hiyo, leo tunazindua mkakati wa kuwafikia vijana wenye kauli mbiu New Generation for Jesus. Sambamba na hilo, tumekuwa na huduma ya kuwafikia watoto kupitia huduma ambazo tumekuwa tukizifanya kila Jumamosi hapa kanisani, ambapo watoto wanafundishwa tuition ya bure, wanakula na kucheza, na pia tunazindua mkakati wa mavuno mkubwa sana. Hapa labda nieleze kidogo mgeni rasmi kwamba tunazindua mkakati wa mavuno makubwa sana katika maeneo mbalimbali Tanzania, mikoa mbalimbali, lakini mgeni rasmi, tunataka kuanzia Yerusalemu kwenye jimbo lako hapa hapa kwenye jimbo letu la Mashariki. Tunachohitaji ni kufunguliwa viwanja, watu wote na tuseme amina. Ndugu mgeni rasmi, jukwaa hili la kisasa linalozinduliwa leo limegharimu milioni 60 na jengo hili la ofisi la kanisa limegharimu takriban milioni 65 na lori limegharimu milioni 90. Tunamshukuru Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali ambaye alipokuja hapa ndipo muujiza wa lori hili ulipatikana. Na wale waliokuwepo, askofu alihubiri akasema, naona lori linaenda Burundi, naona linaenda Rwanda, naona linaenda wapi, naona linaenda wapi. Kisha lori hili likapatikana. Naomba watu wa makao makuu mlioko hapa, mkurugenzi pamoja na mhasibu Enos Panja, mumfikishie askofu mkuu salamu hizi kutoka hapa Msewe kwamba tunamshukuru sana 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 sana. Lakini pia napenda kumshukuru sana rafiki yetu anaitwa Dr. Mwinjilisti Douglas Siman ambaye pia na mwenyewe ameweka mkono kwenye lori hili. Sasa lori lipo, jukwaa lipo, vyombo vipo. Sasa Tanzania yote kwa Yesu. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutumia jukwaa hili la maadhimisho ya miaka 80 ya TAG kukupa taarifa kwamba vyombo hivi ni vikubwa sana na vinatumia jenereta kubwa, na hili jenereta tulilonalo halitoshi mpango mzima tulio nao. Kwa hiyo tungehitaji jenereta La KVA 40 ili tuweze kutosheleza nguvu ya vyombo hivi, na kwa sababu tutakuwa tunadili na vijana, tunataka kununua mataa mazuri sana hapa kutoka China, alafu tuanze kupiga mega night for new generation. Jamani, haleluya! Baada ya maneno haya, ndugu mgeni rasmi, ningependa nikupe nafasi hii uweze kusema machache ulionayo, na niombe wazee wangu wa kanisa na wachungaji tumkaribishe mgeni rasmi hapa mbele, tumsindikize tafadhali. Baba, baba, baba huyo, oh baba, baba, baba huyo, baba, baba, baba huyo, oh baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Sasa ndugu mgeni rasmi, ningekuomba pamoja na mambo mengine ambayo utayafanya mahali hapa, na kuomba uzindue lori hili, uzindue jukwaa hili na uzindue jengo la utawala la kanisa. Napenda kukupa kilongalonga hiki upate kuendelea. Karibu sana mgeni rasmi.
Haleluya! Miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu. Tunavuna, tunavuna. Msewe kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa neema hii, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Mjaki, mchungaji kiongozi, nikamatie hiyo, na mke wake na viongozi wa kanisa hili. Bwana asifiwe. Ninasema kwa niaba ya halmashauri kuu, kazi mnayoifanya hapa ni nzuri na tena ni kubwa. Mbona mniitikii? Halo? Hii kazi ina viwango vizuri, na mtu akifanya vizuri, jamani, mwambie, mwambie. Kwa hiyo kazi mnayoifanya ni nzuri, yenye kupendeza, yenye kuinua hata viwango vya jimbo hili. Sema amen. Na zaidi sana yenye kumuinua Mungu. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa mafanikio makubwa ambayo kanisa hili la TAG Msewe limeyapata katika utumishi. Pongezi nyingi kwa mchungaji kiongozi kwa maadhimisho haya miaka 80 ya kanisa letu na miaka 10 ya mavuno. Pia hongera nyingi kwa maendeleo makubwa ya kanisa katika ujenzi wa ofisi, vyombo vya injili, lori la injili na ongezeko kubwa la washirika kutoka 200 mpaka 600. Pamoja na ongezeko la washirika hawa, mmefanya kazi kubwa katika mpango mkakati wa kufungua makanisa na yale ambayo mnayategemaza. Katika haya yote nawapongeza sana na namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, maana pasipo Mungu haya yasingelifanyika. Mchungaji kiongozi, ingekuwa medali ungepata mbili kwa wakati mmoja. Hongera sana kwa ukomavu wa hali ya juu na kujali Injili. Viongozi wote hongera, washirika wote hongera. Dhana ya maadhimisho tunaiona katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 16. Maadhimisho sio jambo la kumtukuza mtu, Au kumuinua mtu. Tunapofanya maadhimisho tunafanya kwa ajili ya Bwana, kwa kuwa Bwana ndiye atendaye yote haya. Kama tunapokubali na kutii, na ndivyo Bwana ananyoosha mkono wake, anatenda mambo makubwa kama haya aliyoyatenda. Niitikieni amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, kwa haya mliyoyatenda, tunapofanya maadhimisho haya ya miaka 80 ya TAG na miaka 10 ya mavuno, tunapoutazama ujumbe uliopo katika kumbukumbu lile la Torati, tunauona huu ni wakati wa kufanya mambo mawili. Ni wakati wa kusherehekea, sema kusherehekea. Ni wakati wa kufurahi, sema amen. Na jinsi Mungu alivyoagiza maadhimisho, alisema hivi, wanamsee nisikilizeni. Alisema furaha yenu ili iweze kuwa furaha kamili, wakaribisheni wageni kama wale walioko mbele mahali pale, sema amen. Na pia mchungaji, Mungu alisema katika furaha hiyo, wakaribisheni na Walawi mpate kusherekea pamoja nao, na mimi na wawakilisha Walawi wote hapa, nitikie amina. Lakini zaidi sana pamoja na wageni, pamoja na Walawi, lakini ikiwepo yatima, wakiwepo wajane, wakiwepo watumwa na wahitaji wote, tuwashirikisheni baraka kubwa hizi ambazo Mungu amewafanyia. Nitikie amina. Ukipata baraka Prof Mato, usidhani umepata kwa ajili yako. Duniani kuna wahitaji wengi, wapo wajane, wapo yatima, na katika agizo la Mungu hili akasema hivi, shirikianeni na wajane, na hata akiwepo yatima afurahi pamoja naye. Mhubiri Madembwe, nipungie mkono, liweke hilo moyoni. Usifanye na matajiri au na watu wakuu tu. Jamii imejaa watu wa kila aina. Haleluya, haleluya! Jamii na watu wahitaji, jamii na watu wa kutegemezwa. Sema amen. Na katika kuadhimisha, katika andiko lile Mungu ameagiza mambo mawili katika kusherehekea, katika kufurahi. Akaagiza la kwanza liwepo kusanyiko, na hapa Msewe naona lipo kusanyiko. Nitikie na amina. Halo.
Mgeni rasmi tayari ameshachukua kasi na sasa ndiye anakata, ndiye anakaribia kukata utepe kuzindua jukwaa hili.
Leo tarehe 24 28 mwezi wa 4 mwaka 2019 ninakata utepe huu, ishara ya kuzindua jukwaa hili ambalo litatumika kuvuna Tanzania kwa Yesu, hasa watu wa kizazi kipya. Ninaukata utepe huu na kufanya uzinduzi huu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, naye Mungu Roho Mtakatifu. Tumpigie Bwana makofi, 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 makofi.
Piga makofi kwa nguvu, piga makofi kwa nguvu, piga makofi, piga makofi kwa nguvu.
Niombe tufunge macho tuombee, tuongoze kwenye maombi hapa, tuweke mikono hapa. Omba maombi haya kuliweka wakfu hili.
Baba, katika jina la Yesu ali hai, wewe ni mfalme tena ni Mungu mkuu. Asante kwa matendo makuu ambayo Bwana umefanya. Bwana Yesu, tazama jukwaa hili. Bwana Yesu, naliweka wakfu siku ya leo. Bwana Yesu, naomba mambo yote yatakayotamkwa katika madhabahu hii, Bwana Yesu, makubwa yakatendeke, uwezo wako ukatembee katika jina la Yesu. Viwete wakaponywe, viziwi wakasikie, watu wakahubiriwa habari njema. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kutenda makuu. Asante Mungu mwaminifu,
Kwenye Injili. Na sasa basi, kwa mamlaka nilionayo kama askofu wa jimbo hili, nakata utepe huu kuashiria uzinduzi wa lori hii. Kwa hiyo kuanzia kesho naweza kwenda mpaka Karagwe, hata mpaka Songea kwa habari ya kupeleka injili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nakata utepe huu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Prof Mato, kabla hatujafungua Prof Mato, tuweke mikono juu ya lori hii.
Tuweke mikono sasa kama
Tuongoze kwenye maombi, tuliweka mikononi mwa Mungu kwa safari zote za Injili.
tunaomba kwa ajili ya
Baba, kwa jina la Yesu, asante Mungu wetu aliye hai, tunakushangilia, tunakupenda Mfalme.
Bakanda riki para baba basia kura bakori makando robobo saka shakara bakando robobo bobo ripokoro bobo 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 rama raba baba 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 oria bakanda wahundo rikipoko bosoko rikipoko rababasia ramasia bakanda wakunde.
Umetoa chombo hiki kwa ajili ya kazi yako. Umeagiza Bwana utawafanya watu wote, mataifa wote kuwa wanafunzi wako, na hili lori litafanya hivyo. Tunaliweka mikononi mwako Yesu, naomba ukalibariki, tunaomba ulinzi wako, tunaomba neema yako Bwana, uepushe na ajali, iepushe na mabaya yote Mfalme. Wakati wowote nikiwa safarini, malaika wako nizunguke, neema yako ionekane, ifanye hitajiko la Yehova liwafikie watu wengi na maelfu ya watu waje kwako Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya safari za Injili. Asante Yesu wa chombo hiki. Asante Yesu kwa ajili ya watakaokwenda kwenye nchi.
Baba, tunakushukuru, tunakushangilia Yesu, maana umetenda kwa jina la Yesu, amen.
Asante Yesu. Haleluya. Amen. Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na shukrani. Hey.
Elias,
Salamu yuko wapi? Asante sana. Hili ndio lori la Injili.
Mgeni rasmi sasa
Aha, Bwana mwenyewe
anaangalia lori kwa ndani.
nichoshe mwenyewe. Tunaashiria kwamba gari sasa liko tayari kwa ajili ya gospel. We are ready. Shangilia, shangilia, shangilia. Yende mbele Injili. Yende mbele Injili.
Hebu mshangilie Bwana tena. Lori kwa ajili ya Injili.
Yende mbele Injili. Yende mbele Injili ya Yesu. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Ndio maana tunawaambia yende mbele. Asante Yesu. Tutavuna. Jamani, ofisi nzuri si nzuri? Pigieni Bwana makofi mengi. Makofi mengi. Amen. Sasa tunakwenda kukata utepe kuashiria kuizindua ofisi hii ambayo imejengwa kwa uweza wa nguvu za Mungu akiwatumia washirika wa hapa Msewe, na kwa mamlaka iliyonayo kama askofu wa jimbo, nakata utepe huu kuzindua ofisi hii kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana naye Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja. Tupige makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Weka mikono hapa. Weka mikono. Weka mikono. Weka mikono juu ya kuta hizi. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu, awali ya yote niseme asante. Asante kwa neema yako iliyokuwa juu ya watu wako. Neema ilisababisha ofisi hii ikajengwa kwa
Sana mchungaji, kwa sababu kwa kweli kwa namna ya pekee jambo hili lilolifanya ni kubwa sana. Mnaweza kulichukua ni jambo dogo, lakini kwangu mimi naliona ni jambo kubwa sana. Lakini nikushukuru kwa mwaliko huo kusema kwamba kama kuna jambo jingine basi tuwasiliane na wewe. Ninaamini tutakuja kwa utaratibu mzuri na tutawasiliana naye katika mambo mengine mengi mazuri. Mwabariki watoto, na sisi tunapokea baraka hiyo tukiamini ya kwamba hawa watoto sawasawa na madaftari haya yalivyoandikwa watakwenda kuwa maprofesa. Nikualike baba mchungaji shuleni kwetu ili kusudi upate kusema pamoja nasi. Ninaamini ukipita pale kuna jambo litakwenda kubadilika. Yako mambo mengi ambayo kwa kweli ninaamini ukifika pale yatakwenda kubadilika. Na kukaribisha sana, karibu sana. Na watu wa TAG Msewe ninawashukuru sana kwa niaba ya shule. Hakika mmefanya jambo kubwa la kihistoria, nasi tutaendelea kuwakumbuka na tutazungumza na vijana wetu wataendelea kuwakumbuka pia. Tunafanya kazi zinazofanana. Sisi kazi yetu ni kuweka maarifa, stadi na mwenendo. Baba mchungaji, kazi yako ni kuhakikisha kwamba hawa watu wa Mungu walioweka hapa duniani mwisho wa siku watarudi kwako. Nikisema maneno yangu kuna wakati mwingine yanashindikana. Hawa jamaa wanajua nachukua bakora kidogo, lakini najua wewe ukisema kwa hawa watu, ukisema kwetu sisi, kuna wakati mwingine unakuta tunarudi tena kule ulikotuonya, lakini utuchapi, unatuombea. Ubarikiwe sana. Asanteni sana watu wa TAG Msewe. Mungu awabariki na aendelee kuwainua.
Fadhili zako tukuzwe, barikiwa milele Mfalme. I like that. I like that. Uh-huh. Uh-huh. Tukuzwe, barikiwa milele Mfalme. Fadhili zako tukuzwe, barikiwa milele Mfalme. Tukuzwe, tenda mema